Oh, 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 oh,
Baba,
Mm.
mbona kama leo basi umekatia kiu?
Lakini gani wangu, kwa sababu mwenyewe unavyojua kila kitu kinakuwa ndani, kila kitu anakupa hapo mwenyewe.
Mm. Oh. Oh, ni kweli kila kitu napata, nakula vizuri, navaa vizuri, nafanya style ambayo naitaka, lakini si unajua kinachosababisha kuitwa mimi mke wa mtu na wewe kuitwa mume wa mtu
Mm. Mm.
sio tu kuvaa, kuwa na maisha mazuri.
Mm.
Baba,
Mm.
nakuomba basi, najua wewe ni mume wangu.
Kwa hiyo nitakuwa sawa. Kuna kitu hapa kinanisumbua. Hizi siku mbili tatu nitakuwa sawa. Nitakupa kila kitu utakachokuwa unataka asubuhi, mchana, jioni, usiku. Muda wote unapata sawa. Naomba tu ni leo nilale hata lisaa tu hili limoja, sawa? Sawa. Nakupenda mke wangu, sawa?
Baba,
Naomba nilale.
najiuliza kwamba labda nitahitaji unifanyie mapenzi kwa ajili ya mpaka unifaidishe au nisikie kwamba nitarudi siku nyingine. Wewe ni mume wangu. Kumbuka tangu umenioa mpaka sasa hivi hujawahi shiriki tendo la ndoa. Ashumu hata ungekuwa na ungejisikiaje?
Lakini mimi sifanyi makusudi, sitosahau. Nielewe basi mama, sawa?
Babe, no. Nakuomba basi. Kwa kweli mimi leo nina hisia juu yako. Siku nyingi sana nimejizuia, nikijaribu kuonea ile kwamba umechoka, lakini sasa sijawahi, tangu hizo siku zote sijawahi kusikia kwamba leo mke wangu niko free. Siku zote tu nasema umechoka. Kweli? Au ulinioa nije kuwa mfanyakazi wa ndani, nije kuwa mtandika kitanda?
Sawa. Mimi naomba tu sasa hivi. Sasa hivi nilale sawa? Nilale tu kidogo. Alafu baadaye nitakupa sawa?
Kwa nini wewe baadaye sio sasa hivi?
Sasa hivi nasikia yani kichwa kama kinakuwa kina.
Wewe ndo mwanaume wangu wa pekee.
Babe, kinakuwa kazunguka.
Nadhani kama usha sawa, nadhani kama ushawahi kuwa na hisia au ushawahi kuwa na mpenzi. Nadhani unajua hisia zinapokuja kwa ajili ya kile kitendo.
Najua nataka Mungu, hata mimi kiukweli nimekumisi. Kiukweli mimi nimekuelewa sana mke wangu, lakini naomba muda tu nipumzike kidogo.
Baba. Baba.
Wife, nipe muda kidogo nipumzike mama yangu.
Oh, kwa maana hiki ninachokiongea kieleweki, si ndio? Yaani huko huko na wanawake zako, unafanya mambo yako. Ukirudi hapa umenizika. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe ni mume wangu na nakuheshimu. Lakini utanisamehe kwa leo. Mume wangu.
Oya, hebu niache.
Nitaweza kufanya chochote kwenye mwili wako. Uniache.
Umefurahi sasa? Hmm? Wewe usikuwa unanipiga makelele unataka kila kitu, unataka kila kitu. Nimekwambia leo sijisikii, sijisikii.
Nakuya. Vipi mbona uko hivyo?
Niko hivyo aje? Niko hivyo aje?
Kwa ni kitu kigeni.
Hicho ambacho unakitafuta ndio kimegharamia kila kitu, hadi mahali yako, hela ya harusi, kila kitu ndio kinagharamia nguo, kinagharamia kila kitu. Ndio maana umeona hakipo. Kikiwepo basi wewe unatakiwa uishi maisha magumu. Sawa? Hakuna njia rahisi kwenye maisha. Sawa? Hiyo ndio njia niliochagua mimi. Sawa? Kwa hiyo naomba nilale, naomba niache nilale nipumzike. Sawa? Kama utaona unatakiwa kuondoka uniache, ni njia, ni maamuzi tu utakayochukua wewe. Sawa? Sina mengi ya kujielezea kwako.
Baba.
Ni nini sasa? Sio unakitaka kukipata umeona hakipo.
Mali. Vitu vyote ambavyo tuko navyo vya kishirikina.
Lala upumzike.
Mungu hapana.
Nini tena unataka kunifanyia fujo?
Kwani uliamua kufanya hivyo? Si ungeniambia mapema.
Hizo fedha, hivyo vitu vyote, samani zote unazoziona humu ndani zimeletwa na hicho kitu. Sawa? Kwa hiyo kila kitu ulichonacho wewe kilichotoka kwangu, jua hicho kitu ambacho unakitaka sasa hivi na hujakipata, hicho ndo kinagharamia hivyo vitu vyote unavyoviona kwangu. Malala.
Mungu. Mungu. Mungu.
Yaani nini? Nini?
Najua naondoka kwako ni msumbufu. Kwa nini usingeniambia mapema?
Lakini nishakwambia tayari na umeona.
Nimeona.
Sasa unataka nini kingine?
Tazama kwa ndugu zangu wanajua ni mbaya. Ni mama mema. Namjua Mungu. Nitawezaje kuishi na mwanaume ambaye hatuwezi kushiriki tendo la ndoa? Nitaanzaje? Nitaanzaje kwenda kumwambia mama kwamba mume wangu ni hivi na hivi? Nitaanzaje? Unaamua kufanya hivyo? Na kwa nini uliamua kuja kunichagua mimi kuwa na wanawake wengine ambao wanastahili ya maisha?
Unaona? Lakini kwani wewe ukiamka asubuhi ukafanya shughuli zako, kuna mtu atajua kwamba wewe upate hicho unachokitaka?
Wow, kumbuka hamna kinachofichika chini ya jua. Kila kitu kina mwanzo na mwisho wake.
Basi mwisho wake ukifika utafika, lakini sasa hivi mwanzo wake ushatokea tayari.
Tena umeshaniambia kabla hicho utaona wewe. Utaniacha kwenye wakati gani?
Lala.
Nawezaje? Bila wewe siwezi.
Mimi ndo niko hivyo. Mimi ndo niko hivyo. Lala pumzika tu.
Ningejua ungeniambia mapema mamangu. Ndoto za kupata watoto. Utakuwa na mjomba una watoto.
Watoto utatafuta kwa watu wanaume wengine.
Mungu siweza kukuchiti. Sina hiyo huruka, sina hiyo huruka.
Utatafuta kwa wanaume wengine. Mimi siwezi kwa sasa, siwezi nikakupa hicho kitu.
Nitaanzaje kumvulia mwanaume mwingine nguo?
Basi nenda niache. Sawa.
Shida ndoa tuliyofunga huko kijijini. Ni mfuatiliaji. Ni na jaji mama. Kijaje leo nirudi nyumbani.
Kwani unaishi kwa sababu ya watu?
Sio kwa sababu ya watu.
Tunawaambia tu ndoa imeshindikana, nimerudi nyumbani.
Lakini njia uliyochagua umekosea. Sawa, una mali, una maisha mazuri, tunaishi vizuri, lakini kumbuka hazina yetu kwa Mungu haipo. Ni maisha tu ya duniani hapa, tuna enjoy, tunafanya kila kitu tunachotaka kwa sababu tuna pesa. Kumbuka ipo siku utakufa na hizo pesa utaziacha. Mungu, shinda moyo wangu mdogo kwako. Hapo ulionyesha upendo wa dhati. Fikiri kwamba utakuwa kwenye hatua gani? Hapana.